Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakuletea tumekutana vizuri na kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole na Dulla Makabila. Juma Lokole bana, naona hataki kumpa upenyo wowote Dulla Makabila, maskini wa Mungu. Asivi ZAY wanamuita ni Delila. Ni mwanamke ambaye alimdanganya, unajua Delila, kwa wale watu wa dini, Delila alimdanganya Samsoni akanyoa nywele zake. Sasa na huyu hapa mwamba bana ambaye ni Dulla Makabila. Dulla Makabila aliambiwa na mke wake, mimi sipendi hayo malasi yako. Kumbe bana huyu dada alikuwa anataka anyoe nywele halafu ambwage. Maskini wa Mungu. Licha unaambiwa kwamba una date na mwanamke mzuri halafu huna pesa, madhara yake ndo kama haya. Kwa hiyo Delila aliyefanikiwa kumnyoa nywele Samsoni ni huyu hapa, mwanadada ZAY Zailisa. ZAY Zailisa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Juma Lokole ameweza kuposti hapa video ya kumbukizi, video ya kumbukizi kipindi penzi hili, ndoa hii ikiwa bado ipo hai, Dulla Makabila pamoja na mkewe, na Juma Lokole anakuja kumcheka kweli kweli hapa. Ameweza kuposti video, mtu angalie kwanza, afu tuone pia alichokisema Juma Lokole hapa na wadau wanasema nini kwenye comments baada ya Juma kuposti video hiyo. Kama kuangalia, Juma akasema kwamba ila maisha haya jamani, kama kijambo cha kuku, anajampa mwenyewe na kulikimbia banda lake, halafu akacheka. Nimefurahi sana kuachana kwao, nisiwe mnafiki kwa kweli. Mimi nimefurahi sana Dulla Makabila kuachana na huyu mwanamke. Hebu nitumieni lile video walivyonyolewa zile nywele jamani. Alafu akacheka Juma Lokole, akacheka kweli kweli. Akasema kwamba mimi nimefurahi sana Dulla Makabila kuachana na mwanamke wake. Wasema Dulla sasa hivi akitaka kuoa hapati mchango hata 100, maana ameoa mara mbili. Wanamchangia halafu wanawake wanaondoka. Kwa next time huyu akitaka kuoa basi ajue kabisa hatopata mchango hata 100. Wasema kwamba kwani Dulla ex wako ni nani Juma? Mbona asikusomi? Wasema kwa hiyo Dulla alimuoa Delila, sasa rasta zake itakuwaje maskini wa Mungu? Kweli wanawake ni mashetani. Wasema nilichogundua bora mwishi kwa kunyanduana tu, ila ili siku ziweze kusonga mbele mnakuwa na furaha, ila mkiingia tu kwenye ndoa unaanza kumuona mwenzako ana komwe kubwa kama tako, na yeye anakuona ujazo umepungua ghafla. So kama akawa anapiga na mswaki asubuhi, lakini wapi, maskini wa Mungu Dulla Makabila, pole yako maskini. Maisha ya ndoa ni magumu sana, inabidi mjue hivyo vijana, msikimbilie ndoa, mtakuja kujuta baadaye. Sasa kwenye haya maisha ukipata nafasi ya kuwa single, wewe kuwa single aisee, mapenzi ni nyoo. Sasa kwamba ukiingia kwenye uhusiano funga bakuli, moyo wa mtu ni kichaka jamani. Wewe unampenda yeye na yeye naye anempenda. Ukimuuliza baby unanipenda, na kujibu sijawahi kumchukia binadamu yeyote kwenye maisha yangu. Sasa hayo ndio majibu kweli ya kumwambia mwanamume wako au mwanamke wako. Hapo lazima ujiulize mara mbili mbili, nimeingia cha kike ewa. Wasema alafu kuna lile la kawigi kama wa Chinese, mapenzi siyawezi. Sasa mwanangu simwiti Juma kamwe. Wasema kama matatizo yalianza Delila alipomnyoa Samsoni nywele. Delila kaishiwa nguvu hata za kupiga show. Wasema kama nimefurahi mwenyewe Juma, hiyo inaitwa taraka nginja nginja. Kinachomuuma zaidi bwana Abdalla ni kunyoa zile nywele zake, halafu kabla hajazitoa akapigwa tukio zito maskini. Yaani kweli wanawake ni madelila wa Samson. Juma vipi, mbona una makasiriko sana? Dulla kama wanamsingiziaga tu akina Paula ni wadangaji, kumbe kina ZAY ndo hatari kweli kweli. Mapenzi ya kishetani haya. Tunacheka ila hapana jamani, kiubinadamu hata Kiuislamu haipendezi hii kufurahia taraka. Wasikwamba Juma utalogwa wewe, endelea. Wasema hii hata haujafurahi ila itokee mtoto wa Kimbo aachwe. Sasa naona utafanya pati kabisa. Wasema kuna siku nilisema hata wiki mbili hazijaisha, hawa watu wameachana. Kweli mapenzi ni hatari. Wasema naona wakati hawajamaliza starehe za dunia, Wanaendelea kubadilisha wanaume. Dulla ameoa mara 6 sasa hivi, kama michango ni zawadi tu amepata, sio mbaya. Ngoja tuone wiki ijayo anamposti nani tena kama mke wake, maana huyo kijana kwa kuoa yuko vizuri sana. Unasema kwamba sema Dulla ndo kapoteza ndugu yangu, usikubali, mwambie arudishe rasta zetu, maana alikunyoa kabisa tukajua ni shemeji wa ukweli, kumbe alikuwa anatafuta, alikuwa na lake jambo, ila Juma Mungu anakuona. Wanasema kwamba hana matatizo Dulla, kukata nywele ilikuwa ni mapenzi tu, ni kumheshimu mwenza wake. Sasa kaka dada analeta dharau kwa mume, basi ndio kitu ambacho Dulla Makabila kavurugika kabisa, akili yake haelewi ashike kipi aache kipi. Maskini wa Mungu, mapenzi haya ni hatari kweli kweli. Nasema wewe ni mchawi, si bure Juma Lokole. Unaombea wenzako waanguke, unaombea wenzako wafeli. Ndo nini sasa jamani Juma Lokole? Sijapenda kwa kweli mimi sijapenda kabisa. Wanasema kwamba shida iko pale pale jamani, shida iko pale pale. Dulla Makabila sasa hivi anatamani hata asingekuwepo duniani, wala asingekuwepo Tanzania, maana mnavyomsakama anajuta mwenyewe, anakwambia bora nisingekuwepo, maana naingia ghetto unavuma upepo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, hawa ni mashabiki kwa Juma Lokole waliojitokeza wakimcheka Dulla Makabila kwa hali ambayo anapitia kwa sasa, kwa hali ambayo anapitia kwa sasa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwingiaji sana, wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe. Baada ya tukio kama kengele unagusa mara moja, maana kama kumehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.